Na mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 12 saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo, siku yako imekuwa njema. Karibu sana kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tutakuwa tunazungumzia swala zima kuhusiana na afya ya wanafunzi, hususan wakiwa bado shuleni, iwapo ni shule ya bweni ama ni shule ya kutwa. Tutakuwa tunaangazia hali yote, shule za sekondari pamoja na shule za msingi. Tutakuwa tunaangazia swala hilo hapa kwenye studio. Siko peke yangu, ninaye mwalimu Tomkin Baraza ambaye ni mwalimu katika kaunti ya Nakuru. Karibu sana.
Nashukuru sana Bi Agnes kwa kunikaribisha hapa hivi. Nakumbuka leo pia ni siku ya walimu duniani.
Hongera, wewe ni mwalimu.
Ni mwalimu na utanipa dakika mbili niweze
Hongera kwa walimu wote. Utakuwa unawatakia hapo baadaye.
kuwatakia walimu. Naam.
Pia tunaye Daktari Lydia Atambo, yeye ni mtaalam wa afya ya umma. Karibu sana daktari.
Sana, tunashukuru kuwa hapa. Aha.
Karibu sana. Na pia tunaye Daktari Paul Wanjohi, yeye ni mweka hazina UASA Kenya. Karibu sana daktari.
Asante sana Bi Agnes.
Haya, bila kupoteza wakati, mumeshuhudia matukio ambayo yamekuwepo juma hili na pia katika kipindi cha hivi karibuni, hususan huu mwaka, kuhusiana na visa tofauti vya afya katika shule tofauti humu nchini, bila hata kutaja zile shule. Lakini hatutakuwa pia mjadala wetu unazingatia tu maswala hayo ya kuhusiana na vile visa ambavyo vimeweza kuripotiwa, lakini kwa ujumla tutakuwa tunaangazia afya ya wanafunzi wakiwa shuleni, si wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni. Mwanzo kabisa, mwalimu, wewe ni mwalimu kule Nakuru High. Taswira kamili sio tu ya hiyo shule, kwa sababu wewe ni mwalimu, unazuru pia katika shule tofauti, unazungumza pia na walimu wenzako.
Naam.
Taswira kamili shuleni iko vipi?
Mwanzo kwa sekunde mbili nataka kuwatakia walimu wote kote nchini siku ya walimu duniani, na pia kupongeza afisa mtendaji mkuu wa Tume ya Huduma kwa Walimu Daktari Nancy Macharia kwa kuweza kubaini na kuwazawidi na walimu takriban 592 siku ya leo. Na hata leo katika shule ya Nakuru asubuhi tulikuwa na maafisa kutoka TSC ambao walikuja asubuhi, tukaweza kupanda miti kadhaa shuleni tukiongozwa na Chief Principal wa shule hiyo Bwana Joseph Kamau Mwangi. Na hata Nakuru High School kuna mwalimu ambaye pia alituzwa leo na Bi Nancy, Daktari Nancy Macharia hapa Kenya School of Government.
Nancy Macharia.
Ndio tumekuwa na changamoto nyingi katika shule zetu kote nchini. Tulikuwa na visa kwa mfano kule Mukumu Girls na vile tunaendelea hapo hivyo, kuna pia shule nyingine kule Kakamega, Eregi Girls na shule nyinginezo pia kote nchini, pale ambapo unaona hali ya afya ya wanafunzi inatatizika. Na ukiangalia sana sana hapo hivyo, labda usalama huu wa mwanafunzi unaweza kuwa matatizo yanatoka kwa upande wake na pia kwa utepetevu katika upande wa shule. Na swala kuu si kulaumiana, ni kutafuta chanzo cha hilo tatizo, kisha tuangalie ni vipi tunaweza kutatua ili isije kaadhiri wanafunzi wengi. Lakini kimsingi ukiangalia shule nyingi sana, ukienda hali ya usafi katika taifa letu la Kenya hairidhishi vile. Ukienda madarasani, uende bwenini, uende katika bwalo, yani dining hall ama chumba cha mankuli, na pale ambapo hasa huwa wanapikia chakula wale wapishi, ukiangalia pia namna wamevalia, na hata utapata wengine anatolewa tu kijijini, kitongojini tu hapo hivi, anakuja, unajua kupika ugali? Najua mimi Wafula, mimi najua kupika ugali vizuri sana. Anakuja hapo hivi, hajapitia mafunzo yoyote, hana vyeti kutoka kwa daktari. Ukiona mandhari hapo jikoni tu, hata penye wameweka chakula, tuseme kama ni kabeji ama ni maharagwe, na hata uende kwenye gala ama store pale ambapo wanahifadhi vyakula, unapata hali si hali. Na utapata hata baadhi ya shule vyakula ambavyo labda vilinunua kitambo sana, vingine muda wao wa kutumika umeisha, lakini bado wengine wanatumia. Kwa hivyo usafi, na hata haya mabomba ya maji haya labda wengine yalitengenezwa miaka ya 60 70, ancestral pipes ndizo zinatumika na ni za vyuma. Sasa unajua ikifanya hivyo maji ambayo inaanza kupata kutu.
Zimeanza hata kupata kutu.
Na pia hawa suppliers ambao wanaleta vyakula shuleni, wengi wao wanaleta tu, Wanasema tu mtu anakuja na mahindi anasema anataka niko na mahindi gunia mbili, analeta tu hapo hivyo. Hakuna maafisa wa kuja kubaini iwapo haya mahindi, iwapo hii mboga, iwapo haya maziwa, iwapo hii vyakula vingine vimefikia kiwango cha kutumiwa na hawa wanafunzi na hata walimu.
Na hata wengine wanachinja pale tu pale.
Wanachinja tu hapo hivyo bila afisa wa afya hapo hivyo, hasa kule vijijini tu hapo hivyo. Manake imezoeleka, unaona tu, lakini wakati ambapo tatizo litazuka ndio anza kubaini kwamba wamekuwa wanafanya mambo kienyeji kienyeji tu hapo hivi. Na utapata baadhi ya shule pia hatuna yule ambaye anasimamia, tuseme kama ni matron ama anahakikisha kwamba kuna ubora wa vyakula ni wa hali ya juu.
Aha, shikilia hapo.
Naam.
Umeweza kutoa kauli zako na umeeleza haya ni matukio ambayo umeshuhudia
Katika shule mbalimbali hivyo tunasikia yanatendeka.
katika shule mbali, kwa sababu umekuwa mwalimu katika shule tofauti, maeneo ya mjini na pia katika maeneo ya kijijini.
Mimi ni mwalimu, niko naam. Katika vitongojini kule.
Daktari Wanjohi, kabla ya kumhusisha Daktari Lydia, wewe Wanjohi, wewe ni msimamizi haswa katika shule zilizo katika maeneo ya vitongoji duni, slum areas. Tueleze hali halisi ilivyo katika shule hizo,
Asante sana Bi Agnes, na kama vile Mwalimu Tom amesema, nachukua fursa ya kwanza kuwapea walimu mkono wa hongera kwa sababu ya kazi nzuri ambao wamekuwa wakitenda katika nchi yetu.
kwa sababu kwa kweli kama sio mwalimu hatungekuwa hapa. Mwalimu ni mtu wa maana sana.
Hatungekuwa hata mimi singejua kuongea Kiswahili.
Kweli, hata ungejua kuandika, hata ungekuwa daktari
Hatungekuwa pia ni daktari mwingine hapa. Na kwa hivyo popote walimu walipo, tunataka kuwapea shukran kwa sababu wametenda mambo mema.
kabisa, hata mimi singekuwa mtangazaji.
Tena hata katika hii hali tunaongea kuhusu shida katika shule zetu, niseme ya kwamba walimu wanajaribu kabisa kwa mambo mengi, lakini hebu tugusie shule za APBET au shule ambazo zinapatikana katika slums na sehemu ambazo ziko na changamoto nyingi. Tukiangalia hatujapata shule hata moja kutoka hizo sehemu ikileta tatizo au ikiangaziwa ya kwamba imepata shida. Ni kwa sababu walimu wametia bidii kuwatrain wazazi na wanafunzi kuhusu majukumu yao ili wawe na afya nzuri, kwa sababu tunajua kwamba afya ya mtu ndio ule utajiri mkuu. Lakini hebu tuingie sasa katika shule zetu za sekondari. Tukitoka katika shule za APBET ambazo ziko katika slums, uende Mukuru siko pale, uende Kibra siko pale, uende Kayole siko pale, ukienda Mathare siko pale.
Ukienda Mathare pia ziko.
Na hapa ndio nimesema hii Bi Agnes, wale walimu ambao wako katika zile shule wameendelea kufanya mambo yanayohusika katika uwema wa watoto, that the children's well-being. Na ndio unaona hakuna mambo mengi. Kuna shule hata moja umesikia hizo shule?
Sijasikia.
Kwa hivyo tunaambia walimu asanteni kwa hayo. Lakini kwa shule zetu za bweni hasa ni nini inaleta hizi shida? Tukiangalia katika baadhi ya shule hatutataja hapa, tunaona ni kama vile tu ndugu yangu amesema kuna ulegevu mwingi zaidi, kuanzia wale ambao wanaleta chakula the suppliers, wale ambao wanatayarisha chakula the handlers, na hata wale ambao wanaserve ile chakula. Kwa sababu maji ni hatari. Haya, maji yakileta uchangamko na ikichanganya na mambo mengine, tuseme inaleta contamination, inaweza leta mambo mengi zaidi katika hali ya chakula ya watoto. Haya, sio hiyo pekee. Chakula ambacho kimeletwa kule pengine ni mboga, na tunaona kwamba mboga siku hizi zinakuzwa na fertilizers, zingine zinapulizwa dawa kwa ajili ya wadudu, wadudu wamekuwa
Na maji.
Kemikali.
wengi, kemikali. Na zikiletwa kwa shule sometimes hazioshwe vyema. Kwa hivyo ni vema tujue hata kama wale ambao wanaserve au wanahusika katika kuhusikana na ile chakula, pengine hata kama wako na barua za kuwawezesha, ni vema tufahamu ya kwamba barua tu haitoshi. Ule uangalifu uko wapi? Kwa sababu unaweza ukawa pengine uko na vyeti vya kutosha, lakini you are not careful.
Usafi.
Usafi hauko. Tuchukue mfano kwa sasa driver ambaye ako na license na amekuwa careless kwa barabara. Si tumeona yale madhara wanaleta. The same thing hao watu wetu wanaweza letea watoto wetu. Na kwa hivyo ningesema ya kwamba ni lazima kila mtu ambaye anahusika na maisha ya watoto shuleni Sio walimu pekee, awe mwangalifu kabisa
Asante kwa hilo. Sasa nimhusishe Daktari Lydia. Umewasikia hawa ni walimu wawili na pia wataalam katika masuala ya elimu, ambapo wanahusika na wanafunzi wa aina tofauti, wa kutoka familia tofauti, maeneo ya mjini pamoja na maeneo ya vijijini, wa shule za sekondari pamoja na shule za msingi. Wakati kuna swala ambalo wote wawili wamekubaliana, kuna utepetevu, negligence, na pia kuna watu ni kama kupuuza, wanafanya mambo bila kufuata utaratibu na sheria ambazo zinastahili. Itakuwaje kwamba yule ambaye analeta chakula, yule ambaye anawapikia hawa wanafunzi hazingatii kiwango cha usafi? Maafisa wa afya ya umma wako wapi? Ni kuhusishwa, hawahusishwi ama pia wanalegea?
Kwanza ningetaka kuanza kwa kuwashukuru walimu kwa kazi nzuri wanayofanya. Hatungekuwa hapa kama walimu hawangekuwa.
kabisa.
Ni kweli.
Na tena ningependa kuendelea kwa kusema kwamba wanajaribu kuchunga watoto wetu, lakini kuna upungufu fulani. Na hilo ndio swali ambalo umeniuliza. Katika kuchunga watoto wetu shuleni, sio walimu pekee wanafaa kuwa mbele. Kuna watu wengi wanafaa kuhusika, wazazi, the administration, walimu wenye wanafanya kazi huko, the NGOs, inafaa kuwa kazi ya kila mtu, a collective responsibility.
A collective responsibility.
Na hapo ndio sasa unakuja unaingiza the public health organizations, kwamba kila mtu akuje na afanye kazi yake, asaidie kuchunga watoto wetu. Katika huo ulegevu wa kuchunga watoto wetu, labda ni kwamba hatuna policies or documents zinazosema kwamba unapoleta chakula hizi ndio standards tunazotaka. Unapopika unapika hivi na hivi na hivi. Mtoto anapokuwa mgonjwa, ukipata mtoto mmoja, wawili, watatu, wakifika watano, unafaa kuwapeleka hospitali ama unafaa kuambia watu kwamba kuna shida. Yani hatuna policies, so inapatikana kwamba tunafanya tu vitu kihelahela.
Umekubaliana naye daktari?
Sera zipo, sera zipo. Ukienda katika Wizara ya Afya au maafisa, nataka kuwapongeza maafisa katika kaunti ya Nakuru, manake mara kwa mara huwa nawaona wale ambao wameajiriwa na kaunti ya Nakuru na wako chini ya Wizara ya Afya, mara kwa mara huzuru shule mbalimbali kuhakikisha wanatembea kwenye mabweni, kwenye vyumba vya maakuli, hata vyoo ambavyo vinatumika na wanafunzi, walimu, kila mahali, na kuhakikisha kwamba vile viwango ambavyo vimewekwa vinatumika, na pale ambapo kuna mambo yanaenda tenge kidogo, wanarekebisha, wanashauri wakuu wa shule kwamba hii haistahili kuwa hivi. Ni vile tu kuna baadhi ya maafisa wa afya huwa wanasubiri kwanza tukiwa na tatizo katika eneo fulani, ndio unaona wanakuja kwa mkupuo wote kwa pamoja, wanataka kumhukumu kama ni mwalimu mkuu ama watu wengine. Inatakana iwe ni hatua kwa hatua, kila mwezi ama katika kila muhula wawe wanazunguka kuhakikisha kwamba mazingira ambayo hawa wanafunzi, walimu na wanafanya kazi wengine wote, hata vyakula, wajua inahitajika kulingana na policy, wakileta hizo wakileta vyakula shuleni, tuseme kama hata ni mahindi ama ni sukari ama ni mafuta, wao tuwe na afisa mmoja hapo hivyo ndiye anasaidia kukagua na kupokea na kusema kwamba hii ni, lakini shule ngapi katika taifa letu la Kenya?
Ama ni matunda, ama ni mboga. Lakini kumbuka kwamba mwalimu, kuna chakula ambacho kinaweza letwa na mfanyi biashara amekileta kikiwa kisafi kwa njia ambayo inastahili, lakini kinahifadhiwa inavyostahili.
Taifa gani? Naam. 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 Namna ya kuhifadhi pia ndio nakwambia, mahali ambapo pia wanahifadhi hii chakula ina kama si pazuri, itakuwa ni rahisi sana kuweza kupata kama ni magonjwa ama hiki chakula kuharibika. Na pia wanafunzi, kuna wanafunzi wengine usalama wao pia wenyewe ndio wanajitegemea. Unapata mwanafunzi, tuseme kama shuleni kuna chakula fulani wanauza, kama ni mikate, wanauza kama ni chapati. Mwanafunzi amenunua chapati siku ya Jumatatu, amenunua kama 10, lakini leo Alhamisi ako na zile chapati yeye mwenyewe. Ukienda kwenye kasha lake hapo, hiyo box, utapata hapo hivi. Ama akienda kula, tuseme kama yeye mwenyewe anatumia sahani yake, kijiko chake, wengi haoshi, anakimbia, kuna vumbi naenda hapo hivyo, yeye anaenda kula tu hapo hivyo.
Na kando na mkate.
Maji wengi walilegeza wakati COVID, walisema imepungua hapo hivyo, wakarejea nyumbani.
Tulikuwa tunanawa, wanatakaza nywele hapo hivyo, lakini ukipata wanafunzi wengi usafi wenyewe wao wenyewe, kula tu, anakula tu, ameshika wapi hata unaona kuna chapati lakini anaingia katika chumba cha kujisaidia na chapati hapo
Umepungua.
Na chapati yake.
hivyo, na anakulia hapo ndani na anatoka hapo hivyo. Unaenda darasani, usafi wanafunzi wenyewe wanatakana washauriwe pia na walimu wawashauri umuhimu wa kuzingatia usafi, na wazazi pia, maanake kuna baadhi ya wazazi pia wanaletea anasema anapenda mtoto wake, anamletea vyakula vingine hata hajui, anapita kwa njia ananunua, kama ni mayai hapo ananunua chakula hajui nani kimepikwa na nani, analeta hapo hivyo. Mambo kama hayo yanaathiri sasa wanafunzi. Kwa hivyo ni jukumu la kila Mkenya, iwe ni mwalimu, iwe ni wafanyakazi, na hasa wafanyakazi hasa wale ambao wanahusika na kupika jikoni, waangalie vizuri sana na usafi uwe wa hali ya juu, na tuwe na maji ambayo yanatiririka kila mara. Mwanafunzi asije tu anatoka darasani na sahani, anafika tu na kwenye foleni anaanza kuchukua chakula hapo hivyo, anawe vizuri, aoshe sahani, akimaliza aoshe vizuri. Maanake wengi kujitunza kwao ndio shida.
Ni kutofahamu ama ni mapuuza tu ama ni wanafunzi wamekuwa wazembe?
Wengine wanaambiwa na puuza, lakini ni vizuri walimu wanakuwa karibu na hata hao ni kuwaelekeza, kuwakumbusha mara kwa mara. Wanasema kwamba ukila hiki chakula ambacho ugali umelala siku tatu alafu unakula madhara wewe mwenyewe utakuja kuathirika baadaye.
Haya yote haya, hivi vituko vyote tulivifanya.
Mwanafunzi atakula akipata ugali ama hata akipata maembe yameoza ama mayai yameoza, yeye
Kuna mkorogo hata pia tulikuwa tunabeba. Ukibeba tangu mwanzo wa muhula unamaliza mpaka mwisho wa muhula.
baadaye wajua taifa la Kenya, na mimi nataka kusimama pia na walimu wakuu, tusiwe tunarusha mawe walimu wakuu kila wakati. Tatizo likitokea tunaanza kurusha hapo hivyo. Tuangalie ilianza namna gani.
Haya, hapo umemgusa Daktari Paul Wanjohi kwa sababu anashikilia huo wadhifa.
Naam.
Umeweza kuwasikia, na kwa kiwango fulani pia shule na wasimamizi wa shule wanalaumiwa kwa kiwango fulani. Tuweke mambo paruanja, mambo kwa uwazi.
Paruanja.
Itakuwaje kwamba hiki chakula kinaletwa na yule ambaye analeta hazingatii sheria na kanuni ambazo zinastahili? Chakula pia iwapo hata kitakuja kwa njia inayostahili, itakuwaje kwamba hakihifadhiwi vizuri? Ama pia pale jikoni yule anayekipika kile chakula hayuko katika hali yake ya usafi hata kimwili, kama jinsi mwalimu Tomkin Baraza anavyoeleza hapa. Tatizo liko wapi Wanjohi? Kule Sharp Education Center hali ikoje?
Asante sana Bi Agnes, na niseme ya kwamba katika shule zetu za ABET usafi tunazingatia sana sana, lakini kuna mambo Mwalimu Tom amegusia, mambo mazito na mambo ya maana sana. Ingawa ningelitaka kwanza kusema au kusisitiza ya kwamba idara ya elimu iko na policies za kufanya shule zetu siwe the safest places ya watoto wetu. Kwa hivyo hizo siko kila pahali. Ya hali ya chakula unaihado vipi, unapakua vipi na kadhalika. Lakini tusiposhirikiana walimu, wanafunzi na wazazi, shida inaingia pale. Namba ya pili, kama vile umesema kuhusu kusupply chakula na kukitumia, ni lazima tufahamu ya kwamba hapo hata sio matatizo mengi yanatokezea. Nilisema awali ya kwamba matatizo yanatokezea kwa aidha chakula ambacho kimeletwa, hasa vegetables na maji. Tunaona tunatoka msimu ambao kumekuwa na kiangazi, hakukuwa na maji ya kutosha. Na shule kadhaa zikawa zinatumia maji ya borehole. Na kule chini tunajua kwamba kuna madini mengine, madini yale ni sumu. Kwa hivyo kile ningelitaka kusema ya kwamba ni kwamba serikali hapa iko na jukumu, kwa sababu watoto wetu ndio kesho ya nchi yetu. Na hata kama walimu wanafanya yote ambayo yanapaswa kufanya, serikali inajua inajaribu, lakini maji ya borehole katika nchi yetu kwa sasa yakitolewa ni lazima yafanyiwe ule usafi wa kutosha, iwekwe chlorine, isafishwe vizuri kabla ya kupelekwa kwa watoto wetu. Ili sasa shida ambazo zinaletwa na maji na ndizo nyingi zaidi siweze kuepukika. Tukirudi pale pa supply ya chakula, hapa ni vema walimu wote wakuu waelewe, usipofanya follow up utapata ya kwamba hali ya corruption katika nchi yetu imeingia hata katika mashule au katika shule, kwa sababu pengine anaye supply na yule ambaye anapokea wanajuana, na kwa sababu pale mtu anasikia kuna Tunahitaji cabbages, na kwangu nilipuliza dawa kemikali jana. Naenda tu tunavuna tunaleta, tutaosha vizuri, ni sawa tu tunaleta. Tukisahau ya kwamba ile kemikali itadhuru wanafunzi wetu. Na hii ni jambo la ukweli kabisa, Bi Agnes. Kwa sababu wakati sasa hii vegetable au hizi cabbages au kadhalika whatever italetwa, ikiandaliwa itumiwe na watoto, ni lazima watoto wetu watakuwa na shida. Tena jambo lingine, tumeona watoto wakiwa na maradhi ambayo hayaeleweki. Madaktari wamepima hawaelewi ni nini. Unajua wengi hatujawahi jiuliza ni nini hii inatokezea. Kuna maradhi ya physical na kuna maradhi ya kiakili. Na hii ya kiakili ndio tuge sasa hata tuiangalie kabisa tujue ni nini hii inafanya watoto wetu waanze kuongea na dimi. Je, kuongea na dimi hatuwezi tukasema kumeletwa na maji? Kwa sababu wanafunzi 30 wote wananena na dimi na hawaelewi hizi dimi, kwa sababu katika Biblia wale ambao ni Wakristo yasemekana ya kwamba unaponena na dimi lazima kuwe na mtafsiri. Sasa wanafunzi hata kwa wakiwa katika hospitali unaona wanazidi kuongea na dimi. Ni lazima tujue ya kwamba kuna usafi wa kiroho. Na hapa ndio tunasema wanafunzi wengi au wanafunzi katika shule zetu ni lazima wafunzwe mambo ya kuwa katika dini ambazo zinafaa na ambazo zinaaminika, kwa sababu mwanafunzi mmoja tu anaweza leta pepo baya katika shule. Sasa ukiangalia mambo mengine unashangaa, sio walimu sio nani, lakini unapata watoto wako katika hali ambayo haieleweki. Lakini watu wengi sasa hapa hatutaki kusema kwa sababu pengine mwalimu mkuu atasemekana yeye ndiye alileta hii, au pengine ni mwalimu wa hisabati.
Ama mwalimu fulani.
Unaona hasa walimu wa hisabati wanawekelewa hiyo mizigo ati kwa sababu
Mbona mwalimu wa hisabati?
Mwalimu yeye ndio hujua mambo mengi.
kwa sababu walimu wa hisabati, Tom, wewe ni mwalimu wa hisabati.
Kwa sababu alisema hatutaenda mbali.
Mwalimu.
Agnes, walimu wa hisabati na sayansi husemekana ndio wale wakali zaidi. Na unajua ukiwa mkali, na hapa nimesema mara nyingi siku ya leo, hawa walimu, mimi ni mmoja wa walimu wa hisabati na wanafunzi wangu tunapendana sana. Lakini mara nyingine unapata ya kwamba mtoto haelewi kitu, wewe unataka tu kumweleza ili aelewe.
Sasa anakwenda ni kama wewe ni adui.
Sasa hapo umeshika vizuri. Mwanafunzi ananiona kama mimi ni adui, lakini katika ndani ya moyo wangu nina haja ya kumleta juu asaidike.
Unamtakia mema.
Kwa hivyo sasa unaona hata mambo ikitokea kama ile, wanasema na yule mwalimu wetu wa hisabati mimi naona kama ndiye ameleta hii mambo.
Ni wanjohi.
Kwa hivyo sasa tunapoongea kuhusu hali ya afya katika shule zetu, ni lazima pia tuangalie hali ya afya ya kiroho, kwa sababu sasa huu ni mwamko mpya, Bi
Ya kiroho.
Yeah.
Agnes na wenzangu hapa. Hatujaipata mambo kama yale, lakini sote tumejionea, na hii ililetwa na runinga ya KTN.
Naam. Mm.
Watoto wako katika maward na watoto wananena, walimu hawaelewi, madaktari hawaelewi, na
Mhm. Mm.
Kwa sababu hata sampuli zimetolewa,
Wakipima hakuna.
Ziko sawa.
zinachukuliwa na hakuna chochote ambacho kimetokea kwa hivyo.
watoto wako damu ikipimwa wako sawa, kila kitu ikipimwa wako sawa, lakini sasa hawakuita
Mm.
madaktari wa kuwasaidia kama psychiatrist, wajue hasa hii shida ni gani, kwa sababu mara nyingi tunasema oh, imetokana na chakula, imetokana na hii, kuna ile inatokana na indoctrination.
Mm. Mm.
Unapata sasa mambo inaanza kuwa mabaya.
Haya. Mmesikia mtazamaji, mambo ni mengi kwa kweli, tunafaa kuwa tunaangazia ili kuzingatia kwamba wanafunzi wetu wako salama wakiwa shuleni. Kufikia hapo mtazamaji, nachukua pumziko fupi. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea tuzungumze zaidi.